Vandu veru, asante, asante. Vandu veru, nyakhubora shindu shilala. Kakamega ni yetu na kila mgeni utaheshimu. Jambo la tatu na la mwisho, nyakhubora munyi bana beru bishinyalu. Khwitsa khuchiritsa khwatsia khwaluba makhala kandi. Shisutsi yakhutsia khuchimiri nendala yonyene. Isutsi yakhuchimiri ni Fernandes Barasa. Nimutsia khulubama, nimutsia khaba makhala kandi, shauri yenu. Na hiyo ndio itakuwa wimbo wetu kila siku. Nenole mucheni Shinyalu, witsile bucheni bwobwo khukaribisha, lakini witsa khubira khubichero tawe. His Excellency Governor, hii nakukumbusha tu yenye mzee Senior Chief Mheshimiwa Sechero amesema, hii kiti tunataka ibaki hapa hapa Shinyalu, aisiende pale pengine. Na mimi nakuaminia khukena kosi nyasasha bwana mwenye isiasa yitsanga mwitse khusubira bakhwindoro khola rumulana mpaka ideka imwisho.
Kakamega oye! Doreen oye! Tangazo.
We have lost a car key, please. Kama kuna mtu who has picked a car key, the owner is really stranded. Kama umepick any key ya gari.
Imepatikana, ilete kifunguo hapa ya gari na mwenye hiyo gari aje afungue kifunguo hapa. Sasa napanda ngazi ya juu, nataka kumwalika Mheshimiwa Nabii kutoka Lugari. Na unajua Mheshimiwa Nabii walifanya na Doreen. Doreen akiwa chief officer, pia Mheshimiwa Nabii alikuwa chief officer. Karibu.
Asante. Msichana wetu Malin, kijana yetu Modric, rafiki yangu Daktari Dismas na kaka zako CS Oparanya ambaye alitupatia nafasi na Doreen kufanya kazi pamoja, gavana wetu na mke wako, serikali ya kaunti na sisi wote tukiwemo na wabunge wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefika hapa na nitaomba tu mnipe dakika 2 na mniongeze moja. Sababu ni kwamba mjuavyo, nilikuwa chief of staff wa kwanza wa Gavana Oparanya, na kati ya watu wa kwanza kuandikwa na kufanya kazi na mimi kwa karibu sana ni huyu msichana amelala hapa. Kwa niaba ya sisi wote ambao tulikuwa kwa hiyo serikali ya kwanza, nimeona kina Chibole, mwamke tu mbunge mkono jameni. Hao jamaa mnaona ndio tulianzisha the first county government hapa Kakamega. Ward administration or county administration to be in place was not a walk in the park. And I want to tell all of you are here, the reason this girl has been successful, walipitia kwa chuma moto. That man seated there was no easy to work with as an administrator because he was ahead of you. You must have information. Doreen was among the 11 ward administrators we would send to the most difficult wards politically.
When we took Doreen under Governor Oparanya to Likuyani, we were having problems. The then MP had issues. This girl, with her smile, her politeness, and her scheming, this was an impossible schemer. Akatuliza Likuyani. Gavana alinipa kazi moja ngumu sana na akanipatia huyu Doreen kama secretary. Wale mnakumbuka by election ya Matungu where I was almost killed. My secretary was this girl. Politically savvy, administratively clear, socially encompassing. Two things about Doreen. She treated me with a lot of honesty, except the last time she talked to me, and she was in a hospital. She called me at 8:37, and there was something which was disturbing her politically about her governor. So she reached out to me. Little did I know that Doreen was in hospital. She spoke to me. She told me her thought. I gave her her thought, my thoughts. Baadaye, I called the daughter, kwani mama alikuwa hospitali. I remember when I gave out my message of condolence, I said, one thing I know Barasa has lost is a loyalist. That I know. Niseme hivi watu wangu wa Kakamega, kidogo nimehuzunika pale. We cannot come to a funeral of a person who has delivered so much, a person we have come to celebrate, and then we bring our myopic, silly mind. Tunaanza kugombana kwa matanga ya msichana kama huyu. That is not what Luhyas are made for. Sisi Waluhya tunaheshimu maiti. That is why huwa tunaishi, tunalala naye kwa nyumba. Na ningelipenda tuheshimu huyu msichana. Mungu wa maana awabariki. Doreen, my friend, go well. Nimekuvulia maua.
Thank you Mheshimiwa Nabii, umenena vizuri. Nachukua nafasi hii kumleta Women Rep Kakamega County, Mama Elsie Ruhanda. Karibu.
Kanisa la Quakers lenye liko ndani, Gavana Barasa na First Lady, CS wetu Oparanya, viongozi mbalimbali, nende bandu banje mulembe. Mulembe khandi, mulembe cha Doreen. Ladies and gentlemen, in that casket lies a great lady. In that casket lies a Quaker. In that casket lies a woman of substance. Mimi nilijua Doreen 2012 nikiwa with her partner wakinitafutia kura, baba wa Modwin, na tukawa marafiki. 2013 Doreen Akaniambia ya kwamba mama, I would like to come to the county. Na mimi nikamwambia apply. Na mimi nataka kuambia His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya, asante. Asante kwa kuchagua Doreen. That was the beginning of her life, from a teacher to where she has reached. I am very pained because this lady had high ambitions and the sky was going to be the limit. Mliona hata kwa nomination alikuwa kwa mambo na senator. So sisi kama watu wa Shinyalu tumepoteza. Mimi kama mama wa Shinyalu nasema tumepoteza. Mrembe handi, mrembe handi. Mimi nikiwa hapa kama mama, najua tuko hapa siku ya leo, tutalia na tutaenda. But there is this young boy. There is this young boy here. Mimi kama mama nitaweka 50,000 kwa huyu mtoto.